Kazi.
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 Unajua, kwenye huu utafiti ulikuwa unasema kwamba wanawake wanajua kulia wakati ambapo kuna kitu ambacho kinakusumbua.
Mhm.
Mimi nakaa chini nalia nalia, nazungumza, naweza kuzungumza kwa sababu maneno nayo tuko nayo. Niliona umeandika kwenye Facebook, sisi tuna maneno 7000 lakini wanaume ni 2000 kwa siku.
Kwa siku.
Kwa hivyo naweza kuzungumza, nizungumze yanitoke.
Lakini kweli hiyo Syombua.
Yanitoke, hiyo sikatai.
Ni kweli.
Kuongea nayo.
Eh.
Lakini tutapima maneno ya chapakazi kati ya Mkala na Syombua tujue ni nani huongea sana.
Hata boss ashasema wewe yako ni mingi kuliko yangu. Umesahau?
Basi leo tunauliza, unaona ni kweli kwamba wanaume wanaishi wananyamaza,
Wakiwa na msongo lakini wanakufa nao tu moyoni.
hawasemi, hawataki kufunguka.
Nakufa kisabuni.
Alafu unaambiwa kwamba kaa kama mwanaume, kaa kimwanaume, haulii, unaumia, kuna vitu ambavyo vinakusumbua lakini hauwezi ukazungumza kwa sababu jamii imekuweka pale ambapo unaweza unaambiwa kwamba we ni mwanaume, usianze kutokuwa na tabia kama ya mwanamke.
Eh. Wajua Syombua, kuna siku nilitoka hapa kwa gate nikakutana na mzee mmoja na hizi apartments hapa karibu. Akaniambia we ndio ule Mkala huwa nakuonanga wewe.
Pale kwa TV.
Nikamwambia yeye ndio mimi. Unashauri shauri watu kuhusiana na hii mambo ya ndoa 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 ndoa. Nikamwambia najaribu, Mungu anasaidia. Akasema hii kitu ni very simple. Wewe waambia wanaume wa manage nyumba zao, wa manage bibi zao. Hivyo tu wanaume wa leo wanashindwa kumanage bibi zao. Nikasema okay, asante mzee kwa maoni yako. Mimi shwa nikasepa. Sasa hizi management tunakufa nazo kwa roho.
Oh, unashindwa mpaka sasa, unashindwa ufanye nini, na huwezi kwenda kukaa na mwanaume mwingine umwambie kwamba mke wako amekushinda.
Yeah.
Utaanza kuambiwa, si kuwa mwanaume ni nini wewe, enda ukamanage nyumba yako. Wacha tuweze kuzungumza ni nini hasa upelekea wanaume kuwa kuna shida ambayo inakusumbua lakini unanyamaza. Unanyamaza kimwanaume, unaumia na depression. Kuna vitu ambavyo umefungia lakini hautoi. Ni nini hicho ambacho kinakufanya hivyo?
Kazi ni kazi. Radio Citizen. Chapa kazi. Na Mkala wa Mwamboze na Syombua.